Kinasa sauti. Karibu.
Asante Mchungaji Kasisi Elisha kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umenitunuku nayo ili niweze kusimama mbele ya umati huu ambao umekuja ili kupeana heshima zao za mwisho kwa wapendwa hawa ambao wamelala hapa. Nataka nimshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusafiri kutoka mjini Malindi na kufika huku mji wa Chasimba Chonyi ili kufariji pia mmoja wa wanajamii hii ambaye ni mshirika wangu pale kanisa la Pefa kwa Upanga. Kuna mama hapa anaitwa Elizabeth, ama sisi tumezoea kumuita Mama Jailin. Labda alipotoka huku alikuwa hana mtoto, lakini kwa sasa Bwana alimbariki na mtoto na ni mshirika wangu kule kwa Upanga. Nimeandamana na mke wangu, tafadhali njoo dakika moja ili uweze kusalimia. Huyu ni mama Overseer, mimi ni mwangalizi pia wa makanisa ya Pefa katika mji ule wa Malindi, na naomba tu aweze kusalimia, halafu nichukue muda mchache sana kwa sababu nimearifiwa huu muda hapa ni wa kupimiwa na sitaki niwe sababu ya watu kurudi ama kuweza kustiri mili hii kuchelewa. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Rufens. Rufens huyu ni wa huyu aliyesimama hapa karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka kusema poleni, tena poleni sana kwa hali hii ngumu ambayo imewapata ama iliwapata. Si hali rahisi, lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu yeye ni Mungu wa neema, amejaa rehema tele. Bwana Yesu asifiwe. Tayari mchungaji amesema tuko hapa kwa niaba ya Mama Jailin. Mama Jailin hapa ni nyumbani na mahali alikoolewa yeye ni mshirika wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa neema hii ambayo Bwana amenipa. Mimi ni mke wa mchungaji tena ni overseer. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kusema ya kwamba wapendwa, tuko katika safari. Na mtu akiwa katika safari, anapofika mahali gari husimama na ikashuka, ama huwa inaendelea huku ukishuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mama huyu tukiwa katika safari alifikia mahali katika steji yake akashuka. Na vivyo vile vile yule ndugu yetu kijana wetu alifikia mahali akashuka. Hapo ndipo ilipofika katika steji yake. Nitafika mahali nitashuka, na wewe pia utafikia mahali utashuka. Lakini swali, je, utashukaje ama utashuka vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri yuko hapa, tulisikie neno la Mungu na Mungu wa mbinguni atusaidie, atufariji. Faraja zake zisizokoma, faraja zake za milele ziendelee kufariji mioyo yenu. Mungu wa mbinguni akawabariki sana.
Naomba kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mistari michache tu hivi, kisha halafu niweze kunena kwa uchache. Mlango wa 17 Matendo ya Mitume, kisha halafu mstari wa 24 mpaka 28, kisha nitaruka nisome mstari wa 30. Mungu aliyeumba dunia na vyote vilivyomo ndani yake, yeye ndiye Bwana wa mbingu na nchi. Hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, wala hatumikiwi na mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji chochote, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye awapaye watu wote uhai. Nataka upashike hapo, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye awapaye watu wote uhai na pumzi na vitu vyote. Mstari wa 26, kutoka kwa mtu mmoja yeye aliumba mataifa yote ya wanadamu ili waikalie dunia yote, Naye akaweka nyakati za kuishi. Nataka pia ushike hapo. Naye akaweka nyakati za kuishi. Mungu alifanya hivyo ili wanadamu wamtafute na huenda wakamfikia, ingawa hata kama ni kwa kupapasa papasa. Ijapokuwa kwa kweli hakai mbali na kila mmoja wetu. 28 na mstari wa mwisho, kwa kuwa katika yeye tunaishi. Nataka ushike pia hapo, kwa kuwa katika yeye tunaishi, na pia katika yeye tunatembea, na pia katika yeye tunakuwa na uzima wetu. Kama baadhi ya watunga mashairi wetu walivyosema, sisi ni watoto wake. Mstari wa 30 anasema hivi ya kwamba zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Bwana alibariki neno lake.